La Ufa wameshikilia kauli kuwa ripoti ya BBI itawasilishwa kwa Wakenya kufanya uamuzi kupitia kura ya maoni na kuwasilishwa kabla ya kuwasilishwa kwa bunge kumradhi. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Bomet Isaac Ruto, viongozi hao wamedai kuwa kuna njama ya baadhi ya viongozi wakuu serikalini kuzamisha ripoti hiyo kupitia mchakato wa bunge. Zaidi wamesisitiza kuwa wanaunga mkono ripoti ya BBI kwani huenda ikaleta mabadiliko nchini.
We throw our weight as a region fully behind the BBI report as it forms a basis and framework for Kenyans of all walks of life to engage and collectively be part of fixing the ills that afflict our country.
And I think it's high time we really listen to what the people are saying. And I want to just mention a few things. And this BBI, and I want to take this opportunity to thank the President and the Right Honorable Raila for what they did to unite the country from the handshake to now BBI.
The most important issues affecting Kenyans stem around the 9 points that were identified by the Building Bridges Initiative. And indeed, this will ensure that we have a republic that is both peaceful